Mkuu wa Wilaya, mnamo tarehe 10 mwezi wa pili 2024 majira ya saa 11 jioni, mvua kubwa ilinyesha ikiwa imeambatana na upepo mkali, ambapo ilinyesha na baadaye kusababisha baadhi ya nyumba za wananchi wakazi wa kata ya Kasekese, kitongoji kijiji cha Kasekese, kitongoji cha Kasekese A kuezuliwa na baadhi ya nyumba kubomoka kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baadhi ya watu walipata hifadhi kwa kusaidiwa na uongozi wa kijiji. Kwa mfano, kuna familia moja ilisaidiwa na mwenyekiti wa kijiji kwa kutolewa fedha kwenda kupangishwa sehemu nyingine. Baadhi ya wananchi wengine waliopata majanga haya walipata nafasi ya kwenda kupanga sehemu zingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeorodhesha majina ya watu waliopata majanga, lakini pia na uharibifu uliojitokeza.
Stika Kulwa Budeba. Jana ilikuwa muda wa saa 11, nilikuwa nimekaa hapa na watoto 7. Ikaanza mvua kunyesha, ikabidi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani muda kidogo, upepo ukaanza kupiga sana, ikabidi nitoke mle kwenye nyumba niliyokuwa nimekaa mle, niende kwenye nyumba ile nyingine. Nilikuwa najiandaa nafungua mlango, nikaona ile nyumba imetoka, imechomoka, imeshaenda na upepo. Kabidi nikarudi tu mle ndani. Mvua ikazidi kunyesha, baadaye mabati ya kwenye singo na kwenye chumba kile yakaja pale katikati sebuleni pale. Yalipokuja pale sebuleni, kabidi watoto nikawakumbatia hapo kwenye ukuta, nikafunga linalili nguo. Muda kidogo mabati yakaenda na upepo. Yalipoenda na upepo, ikabidi nikafungua mlango, nikatoka nje, nikaenda kukaa pale kwenye mwembe na watoto wale 7. Mvua ilininyeshea pale mpaka ikakata hapo kwenye mwembe. Kwenye serikali tunaomba tu msaada tusaidie.
Nasikitika sana kwa kupoteza wapangaji wangu niliokuwa nao hapa, sababu hapa tulikuwa tumekaa kama kifamilia na tulikuwa tunaishi nao vizuri, lakini kutokana na majanga ya jana yaliyonitokea, kwa kweli nimepoteza familia na nimebaki peke yangu mpaka sasa hivi nina uchungu. Kwa hiyo naomba serikali jamani, izidi kuangalia kwa makini na iweze kusaidia ili nikusanye familia yangu niliyokuwa nayo nyumbani kwangu, wakiwa wapangaji wangu, tuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo.
Tukia. Kwa mfano mimi nilifika hapa, lakini nilifika jana kwa kuchelewa kidogo, lakini mama mmoja alivyokuwa akinisimulia, mama nikuombe kidogo, ilikuwa inasikitisha kwa sababu yeye alikuwa kwenye nyumba hii, lakini baada ya upepo sasa kuanza, akatamani kwamba hii ya kwangu imechoka, nikiondoke nikimbilie kwenye nyumba ile pale. Wakati anatoka nje akaiona hiyo imeenda anakokimbilia kwenda. Kwa hiyo aliamua kurudi na watoto wake akakaa kwenye mti hapa. Kwa hiyo mvua yote ilikata akiwa kwenye mti hapa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mmekifanya kama nyinyi wilaya, baada ya kuwapeni taarifa, mmefanya jambo zuri na jambo la muhimu sana kwa wananchi wetu hawa. Angalau sasa watapata hata uji wakati wanasubiria kuyarekebisha maeneo yao ili warudi kwenye mazingira ya kwao.
Tulipopata tatizo hili tulianza na kazi ya kwanza kutathmini kaya tulizopata tatizo, lakini chini ya mtendaji wa kijiji, lakini chini ya mtendaji wa mwenyekiti wa kitongoji. Tulipobaini hicho ndio ulivyotambulishwa. Lakini cha kwanza tuombe tushukuru kwa uitiko wako, baada ya sisi ya kutoa taarifa uliitika, na sasa hivi upo kwa ajili ya tatizo hili. Mimi niombe nikushukuru kwa nafasi yako na ofisi yako. La kwanza nishukuru kwa chochote ulichotoa. Mungu akubariki ofisi yako, lakini na ofisi ya mkurugenzi. Lakini niombe kwa ushauri uliotoa, ushauri wa kitaalamu, ujenzi, namna ya kushauri, umetushauri. Na ndio leo tulianza nalo na jana tulisema hicho. Lakini tuendelee kupokea na ushauri wako tuendelee kupokea. Tuko chini hapa, lakini tunahitaji maelekezo na ushauri wa kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, nitoe wito kwa wananchi. Yale tuliyoambiwa ya kitaalamu ndio tuzingatie. Lakini niwape pole tena mara ya pili tangu jana na leo, niwape pole wakaaji wa Kasekese, poleni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante.
Wa Tanzania, Wanakasekese, poleni sana.
Kazi iendelee. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kwanza nipende kutoa jiografia ya eneo tulilopo kwenye kata ya Kasekese, kijiji cha Kasekese, lakini kitongoji cha Kasekese A. Dhoruba ya mvua iliyokuwa ikinyesha Jana mnamo majira ya saa 11 jioni ikiambatana na upepo mkali iliweza kuathiri kaya takribani 18 kwenye kitongoji cha Kasekese A, kijiji cha Kasekese. Kwenye kaya hizi 18 zilizoathirika, kaya 8 zimeathirika zaidi, nikimaanisha zimezuliwa paa au ukuta umebomoka, na kaya zile hazijatoa mazingira ya wananchi kuendelea kuishi kwenye kaya zile. Lakini kwenye kaya hizi 10 zenyewe zimeathirika kiasi, zimezuliwa kisehemu kidogo cha sehemu ya nyumba au sehemu ndogo ya sehemu ya ukuta. Kwa hiyo tuna athari za kaya 18 kwenye kitongoji cha Kasekese A, na kati yazo kaya 8 zimeathirika zaidi, lakini kaya 10 zimeathirika kwa levo ya wastani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu hawa ningependa tusitumie neno la wahanga, ila tutumie neno la waathirika waliokutwa na changamoto ya mvua na upepo mkali uliotokea. Kaya hizi 18 kwa kipindi cha kuanzia jana, wananchi kwa kushirikiana na serikali ya kijiji na kata ya Kasekese wameweza kutunza utu wa wananchi wenzao waliokumbwa na janga hili. Kwa aina hiyo napenda niwapongeze sana wananchi wa Kasekese. Hongereni sana kwa umoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka sasa timu ya halmashauri kwa ngazi ya halmashauri ya kupambana na majanga kwenye eneo letu imeshaanza kufika kama tulivyomuona mhandisi, lakini kuna timu ya kilimo nayo itakuja kwa sababu athari hii haijaelekea tu kwenye kaya. Athari hii imeathiri mazao ya chakula yakiwemo mahindi, lazima tufanye tathmini yake, lakini yameathiri pia mazao kama kahawa, kama korosho, lakini vile vile kuna miti ya watunzaji wazuri wa miti waliokuwepo hapa, tunaona mpaka kuna mininga imeathirika, lakini vile vile miti ya matunda imeathirika, hasa hasa mipapai tumeiona, lakini vile vile kuna uharibifu umeotokea kwenye nyaya za umeme ambazo zimeangukiwa na miti mikubwa ambazo zilikuwa zinapita kupeleka umeme kati ya nyumba moja na nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lazima tufanye tathmini ili kuweza kupata thamani halisi ya hasara iliyotokana na mvua hii na upepo mkali hasa kwenye kitongoji chetu cha Kasekese A. Lakini niwaambie kila mwananchi atafikiwa, lakini serikali iko pamoja nanyi kwenye tatizo hili kuanzia lilipotokea mpaka kuhakikisha kila mmoja wetu anarudi kwenye makazi yake ya awali na kuendelea na shughuli zake za kila siku. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mhandisi amegusia baadhi ya vitu muhimu vya kuweza kuisaidia kata yetu, kijiji chetu na kitongoji kuhakikisha majanga haya hata yakitokea hayatakuwa na madhara makubwa kama haya yaliyotokea sasa, kwa kuhakikisha tunajenga nyumba bora zenye viwango bora. Tusikomae au kujishindilia kujenga nyumba kubwa alafu vile vigezo tunaviacha. Ni bora tujenge nyumba ndogo ya wastani, lakini tufuate viwango bora. Tuwe na msingi bora wakati wa ujenzi, lakini tuweke lenta juu ya madirisha ili kuhakikisha boma letu haliwezi kutikiswa na upepo. Lakini wakati wa kupaua, zile waya zinazounganisha kati ya lenta na kenji za juu, kenchi waya, zifungwe kwa umbali mfupi ili kuhakikisha ile paa limeshikiliwa. Lakini pia wakati tunaweka draft ya kupaua, zile mbao ambazo tunaziweka ili tuweze kupaua, tukiangalia tunaona umbali na mfano wa lile paa tunaloliona pale, mbao moja na nyingine tumeacha umbali ambapo tumeweka mabati zaidi ya matatu bila kuwepo mbao ambayo imekuwa ikishikilia paa lile. Endapo upepo hata mdogo utatokea, lile paa litaezuka. Ni kweli tunaweza tukawa na nyumba bora na tukaathirika, ila hatutaathirika kwa kiasi kikubwa kama tusipokuwa na nyumba bora. Wahandisi wetu watapita kuendelea kutoa elimu na watashiriki kwenye vikao vya WDC na serikali ya kijiji ambavyo vitafanyika.
Na ukiangalia upepo ulivuma mpaka upande wake na ni jirani, na mpaka mti pia umeng'ooka na kuanguka, lakini nyumba yake ipo salama. Lakini moja ya athari inayotukuta hapa ni kwamba aina ya ujenzi wetu tunaotumia, kujenga nyumba imara, kufuata taratibu za ujenzi, kufunga lenta na pia kutumia simenti katika ujenzi wetu itasaidia kuwa kwenye nyumba salama na kwenye usalama kama huu. Kasekese hoye!
Oye, asante.
Poleni kwa majanga. Ile iliyofungwa baada ya madirisha, lenta ile au hiyo nguzo mlalo inakuwa ina chuma ndani ambazo ni nondo ambazo zinakuwa ni nne, zimesukwa kuzunguka na zimewekwa pamoja, na inafungwa mara nyingi kwa viwango kuanzia sentimita 30 na kuendelea.
Kama inavyoonekana pale, na inakuwa zege yake ni na mchanga, kokoto na simenti katika ratio nzuri, ndio maana mwenzetu yuko salama. Kasekese oye!
Watu wasikose uji. Sasa kwa sababu kuna wingu linakuja pia, msichelewe kuyagawa na kuyatoa, nayo sije akaharibiwa tena na mvua, utakuta na yeye imeharibiwa. Sababu tunaamini kwamba kuna mahindi, kuna unga vimeharibiwa na mvua. Sasa mkichelewa kuyatoa na ataharibiwa. Na kama wale waathirika wapo, hamna haja ya kusubiri kesho kwanza kuweka maitifaki marefu kama watu wako mna orodha yao, na sisi tukitoka hapa mnawagaia, wanamaliza, mtu anakwenda mashineni leo, anasaga, anapata unga wake, anaendelea, au anaenda kukoboa.